Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Kwa niaba ya wale walikuja leo na hawakuwa Sunday, si tusome hiyo maandiko. Bwana asifiwe. Na iko hapa. Na iko wapi? Haya, Bible inasema siku moja Elisha akaenda Shunemu. Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye uwezo. Sikiliza, ni mwanamke mwenye, ni mwanamke mwenye, ni mwanamke mwenye uwezo. Mimi naomba Mungu ainue katika kanisa hii wanawake wenye
Uwezo.
Ai, mbona wazee ndio wanasema? Wamama hamtaki kuwa na uwezo. Unajua uwezo ni nini? Uwezo, dada Florence, ni ukitaka kupika chapati unapika. Uwezo, Christabel, ni ukitaka nyama unakula nyama kilo mzima. Ndio jenda na kule kuota, baba yake ni mnene akule nusu, na wewe na huo kadogo mkule hiyo kuota ingine, mshibe. Uwezo ni ukitaka soda Sam unanunua kreti mzima na unakunywa ile unataka, Sprite inaonja aje. Uwezo ndio huo. Mnanielewa? Mnanielewa? Uwezo, Elizabeth, sio kusema hata maharagwe ni protein. Hapana. Maharagwe ni protein ikiwa kwa githeri, lakini pia unaweza ikula zaidi protein mzuri ya maini, si ndio? Uwezo. Uwezo ni kupata ile kitu unataka. Hiyo ndio uwezo. Uwezo ni kwenda kwa duka la nguo na unanunua ile unapenda. Bwana asifiwe. Hiyo ndio uwezo. Uwezo ni kwenda kwa hoteli na kusema nipatie chakula nile, sio kusoma kama muhindi 50 matumbo, 20 maandazi, 30 boba chai, na unasema hii hoteli iko na ufu, iko na expenses. Hiyo sio uwezo. Mnanielewa vile nasema? Bwana asifiwe. Uwezo ni kujua watoto wangu wataenda ile shule ambayo ina perform vizuri, sio ile shule ambayo inalipizwa pesa kidogo. And by the way, ni nini unafaa kuconsider? Ni masomo ama ni pesa? Na ni nini una consider sana? Ndio uelewe umaskini vile unajikuna. Unajua umaskini pia unachukua design yake. Una consider pesa, school fees. Hai, hii iko juu, hii iko juu sana, hii iko juu. Unasema wacha nipeleke hii ya 2000. Let me tell you, utapeleka 2000 lakini utaletewa mathematics, physics, biology. Yaani majembe yatakuwa mengi ya kulima kwako. Na si ati mtoto ni mjinga, ni kwa sababu ulimpeleka mahali ambako hakuna nini? Masomo mazuri. Mahali ambako mwalimu anakujanga saa ile anataka na anaenda saa ile anataka, kwa sababu hata mshahara ile analipwa pale haimruhusu kukaa kwa hiyo shule masaa mangapi? Mawili. Mnanielewa vile nasema? Mmenyamaza? Sasa mmekasirika. Tunang'oa hiyo roho. Si tunang'oa hiyo roho? Apenji, tung'oe ama tusing'oe? So huyu mwanamke alikuwa mwenye uwezo. Na mimi naomba katika kanisa hili Mungu ainue wamama wenye uwezo. Mungu ainue wazee wenye uwezo. Mungu ainue vijana wenye uwezo. Mungu ainue wazee wa mama, vijana wa kanisa hili wenye uwezo. Kama alifanya vile anaweza fanya na leo. Moyo wako lazima ukuwe tayari kwa haya. So huyu mama alikuwa mwenye uwezo ambaye alisisitiza Elisha aje kula chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nilikuwa nawaambia Sunday, kuna watu ambao utakula, kuja ukule, lakini si ati kuja ukule, anasema kuja ukule ndio ukatae.
Usiseme hakukualika, lakini moyo wake kweli hautaki ufanye. In fact makosa ile unaweza fanya kwake ni useme ukisema anasema angalia huyu. But this lady, Bible inasema alisisitiza, alimshurutisha. Elisha akamwambia ingia kwangu ukule. Kwa sababu gani? Alikuwa na uwezo. Nyamazeni. Bwana asifiwe. Mungu atupe uwezo. Hata leo hivi unaweza ambia kanisa, umesema hiyo budget ya party ni pesa ngapi? Hiyo hata msiongee. Unaweza ambia kanisa hivyo. Mimi kwa hiyo party mbuzi ni yangu. Mimi. Si mimi nataka kuomoka. Kuna ndugu mmoja alikuja hapa akaniambia nataka kuomoka. Alienda wapi huyo ndugu ulimleta na ukaachilia tena? Mbuzi ni yangu. Mbuzi ni yangu. Unasikia ni pastor? Mbuzi, si hata last year nilinunua mbuzi. Bwana asifiwe. Na hii nitanunua mbuzi. Na wale wanapenda chapati mtanunua pia chapati. Kwani nini? Si uwezo ndio hiyo. Unaenda kwa duka unasema leta, mnakulanga gani? Wape, na wewe wape. So, chapati na mbuzi ni yangu. Sasa hao wengine wape ile wanataka, wengine wachukue. Na sina pesa saa hii, lakini niko na uwezo saa hii. So usiniande. Hiyo time ikifika wewe utaona mbuzi, hiyo time ikifika wewe utakula chapati. Haya. Na vile mnanyamaza, mnangoja ni pledge nyingine, si okay, hiyo ingine si yenu. Sasa huyu mama aliambia Elisha, kuja ukule. Na unajua watumishi wa Mungu hawaendangi peke yao. So ukimwalika ujue hatakuja peke yake, atakuja na watu wengine. Huyu alikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Gehazi. So waliingia. So fanya budget ya watu wangapi? Wawili na kuendelea. Lakini kwa mtu aliye na uwezo hiyo sio shida. Kwa hiyo kila mara alipokuja alipitia pale ili tusonge chini ili ale. So the man of God kila mara alikuwa anapita pale ndio afanye nini? Akule. Huyo mama akaangalia akaambia mumewe, kumbe alikuwa ameolewa. Ninajua kwamba huyu mtu ambaye anakuja kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni mtu mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Ana design. Ana design. Huyu ni mtu mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Tusonge hapo chini verse 10. Alafu sasa suggestion ndio hii. Sikilizeni wa mama. Bwana asifiwe. Wadada, asifiwe Yesu. Amen. Alisema aje? Mama ndiye anaongea sasa hapa.
Tutengeneze chumba kidogo.
Tutengeneze chumba kidogo juu darini. Hii sio ile Kiswahili tulisoma wewe. Na tuweke ndani yake. Darini ni mahali pa juu, ndio asikilizange roho akiwa wapi? Hapo. Bwana asifiwe. Na ndani yake tuweke nini? Kitanda. That is why wale hamkuwa Sunday tulisema lazima tuhame. Ndio ukute ya kwamba kwa nyumba yako pia kuna karumu. Just in case watumishi wa Mungu wapitie kwako, hawata displace watoto wako, walalie kitanda kidogo cha watoto. Kuna sehemu ambao wanaweza lala. Na vile mnanyamaza, sijui kama mnafanya hiyo mahesabu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Unajua kuna jamii ambazo watoto wanachukia wageni because they know. They know. Ambia jirani yako, the children know. Wageni wakikuja, watoto watalala wapi? Hiyo ni tabia mbaya.
Na hiyo inaweza fanya watoto wachukie wageni. Na wageni ni baraka. Bible inasema wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Wageni sio mzigo, wageni ni baraka. Amen. Acha nirudie, tunaelekea Christmas. Wageni sio mzito, sio mzigo, wageni ni na Bible ina encourage tukue wakaribishaji. Mnakumbuka tukiordain Pastor Obima, swali moja nilimuuliza mke wake, ni mkaribishaji? Mnakumbuka nikimuuliza hivyo? Ni mkaribishaji? Mama akaniambia ndio. Mtu wa Mungu lazima akuwe mtu mkaribishaji. Amen. So huyu mama akasema tumtengenezee kanyumba ukutani, mahali ambako hatapigwa na baridi akilala, na ndani yake tumwekee kitanda. Sio kitanda cha watoto, ni kitanda cha mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hiyo nyumba tumwekee meza. Mnapiga hiyo hesabu? Bwana asifiwe. Meza, kitanda, meza na pia kiti na kinara cha taa. In other word, wifi. Mnaelewa vile nasema? Nyumba ikuwe na socket, wifi, mtumishi wa Mungu afurahie. Bwana asifiwe. Asante kwa hiyo amina. Sijui kama mko hapa ama mmeenda.
Tuko.
Lakini nawapenda kwa sababu najua sasa hivi mmeanza kufanya hesabu. Hivi ndio inafaa kuenda. Bwana asifiwe. Na Bible inasema huyu mama akaambia mzee wake, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Atujiapo atakapokuja kwetu ataingia wapi? Huko. Apumuzike, asome, aenjoy wifi, kesho aamke aende akahubiri kazi ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Indeed, this was a kingdom financier. Bwana Yesu asifiwe. Because alipenda huyu mtu wa Mungu. Let's go on. Bible inasema ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile na akalala. Huyu mtu wa Mungu alilala. Bwana asifiwe. Kaingia kwa hiyo chumba na akafanya nini? Akalala. Mi naona hiyo chumba pia ilikuwa na kakitanda kingine kadogo ka Gehazi, kwa sababu the next verse inataja mfanyikazi wake anaitwa nani? Gehazi. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mko pale? Niangalieni tu mnipende, kwa sababu sasa mimi na kuna roho nang'oa. Bwana asifiwe. Amen. Amen.
Amen.
Kuna roho tunafanya nini?
Tunang'oa
Na lazima itoke leo kwa hii kanisa.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Asante, kwa jina la Yesu. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, si amelala? Nadhani kuna kitu ilimsumbua akiwa amelala. Mtumishi wa Mungu akiwa amekula vizuri. Niendelee. Na amelala vizuri, Mungu anamfunulianga mambo. Anaanza kuona mambo. Kama leo kuna mama nilikuwa niombee, lakini simuoni, sijui ako wapi. But tutamuombea pia. Mungu alinifunulia juu yake usiku wa leo. So si rahisi upate unafunuliwa mambo wakati ambao haujalipa nyumba miezi 2 kama mtumishi wa Mungu, haujakula. Mnanielewa vile nasema? Haujakula, umeinua bloku na simiti pale kwa mjengo, kwa sababu hata hiyo kanisa kutoa sadaka na fungu la 10 ni kazi, wanakuambia enda ukatafute kama wanaume wengine. Kuna kanisa zinaambianga mapasta hivyo. Nimebebwa juzi na mtu wa boda boda, ka distance kadogo, akakuta pasta anauza, alikuwa anauza tu viatu twa watoto, Viatu tudogo. Akasema mi napenda vile watumishi wa Mungu wanajituma. Nikamwangalia, nikamwangalia. Anapenda vile watumishi wa Mungu wanafanya nini? Wanajituma. Nikamwambia ni sawa, lakini sio wote wanajituma kwa sababu wanataka. Wanajituma kwa sababu ni aibu kwa washirika wao. Washirika wao wamekataa kutoa ile wanapaswa kutoa, ndio pastor akuwe katika kanisa akipiga magoti na kuwaombea na kufunga kwa niaba yao. Sasa wamesema sadaka ng'o, fungu la 10 ng'o, sadaka za shukurani haupati hata ukihubiri ile mati ya white kuja pande hii sitoi na sitoi. Wamesema tu hivyo. So pastor anaamua wacha niuzange tundizi. So huyo pastor alikuwa anauza tu viatu kwa wakatoto na tundizi. Nikamwambia ni aibu sana kwa washirika wake. Mnanielewa vile nasema? Na nikamuuliza, ushaona daktari ameweka clinic hapa na hapa kando ameweka ndizi na sukuma, amecombine. Hamupendi kuona daktari akicombine, lakini mnapenda kuona pastor akicombine. Nyamazeni tu, lakini ni sawa tu. Mimi Mungu aliniita, nimesoma, mimi sio mpumbavu. Mungu kwa baraka na kineema yake nimesoma. I did a good course ya kufanya biashara and I worked. I worked as a marketer. I worked as a salesman for 8 years. Huyu mzee Pastor Nicholas anajua when God called me, na nikakataa mpaka nikashikwa nikawekwa ndani siku 5. Hapo ndio niliimba wimbo ndio. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana, nasema ndio. Kuna nyimbo zingine tunaimbanga na hazina maana. And so I left my place of work to serve God. Sasa hata wewe Mama Eli, mama wa heshima namna hiyo, upate pastor ameweka kibanda hapo anakatakatia watu sukuma. Niambieni tu wazi, niambieni ukweli. Niambieni ukweli, ukweli tu. Niambieni tu. Pastor mzima anakatakatia wamama na wazee sukuma. Na atakatakata na Sunday akuja hapa na aseme haleluya, niko na sauti ya Bwana. Mtamsikiliza, mtamwamini sana. Mtamwambia maliza kuhubiri ukakatakata nini? Ni lunch time. Mnaona aibu ya washirika. Will anybody take that church very seriously? I doubt. Kutakuja wale wa huruma, kwa sababu kuna Wakristo wanakujanga ndio wahurumie pastor asione kama wabaka kunyimbo akiimba akiwa peke yake. Wale wa huruma, lakini si ati wanapenda sana, ni kumhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakataa hiyo na nasema kwa jina la Yesu, Mungu akabariki washirika wetu. We need someone who can kneel down and pray for you wakati ambao umeenda milango ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. We need somebody who can be still to hear the voice of God na akuja akuambie neno la Bwana lasema hivi, tutoke katika kuchanganyikiwa. Nuru ya Bwana ya neno lake liangaze. Msipende sana sana wakati mapasta wenu wanatumika sana. Nakuta Obima ndio ule ameinua koroga na simiti anapandisha huko juu na anapandisha huko juu na akimbie tena kwa kanisa na aseme haleluya, Bwana asifiwe. Takuwa amechoka, hata kuinua mikono itakuwa ngumu. Na kesho, na mnajua ile lugha inatumiangwa kule kwa mjengo. Leta hiyo koroga, leta hiyo sindiria, inaitangwa ile ya kufinyilia. Na matusi ingine ya watu kwa sababu wako huko, hiyo ni field yao. Mnaelewa vile nasema? Mungu atusaidie. Hata hawa wachungaji wangu mimi naomba Mungu amewatia mafuta. Hiyo mahali mnafanya kazi ni kwa muda tu kidogo mnatoka, sababu kazi ni kubwa ya kutumikia Mungu. Even as I talk, just give it time, you are coming out from that. There is so much that God wants us to do, tupanue ufalme huu wa Mungu.
Bwana Yesu na asifiwe. Kuna kazi kubwa ingine ya Mungu, kubwa sana, ambayo Mungu anataka tufanye, ambao iko na heshima na inatukuza Mungu. Na sana sana kazi ya kupanua ufalme. There is so much that God wants us to do as his servants. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kanisa tunapenda wachungaji wetu. Do we love them? Do we? Do we? Tunapenda wachungaji wetu. Tuinue tu mikono. Tunapenda wachungaji wetu. Mnawapenda kweli? How many are very happy wakati ambao pastor ndiye anakata sukuma, pastor ndiye anauza makaa, pastor ndiye anauza maziwa. Pima, pima ile maziwa. Na pastor, hii maziwa yako iko na maji sana. Si mnajua vile mnaongeanga. Pastor, hiyo mandazi unapika ni ndogo sana. Pastor, wewe unakata. Pastor, wa aina gani hii? Sasa si you know hiyo language si mzuri sana. Okay, sitaki kuruka sana niseme muache kesho, lakini anzeni kuwa na kampango. Iko tu time ambao haiko mbali that God is going to give you more, more work, more work, more burden, more burden. Na kanisa yetu inapenda wachungaji wao kama vile wamekiri, and we shall stand with you and we shall support you and we shall move forward. Kusikiliza sauti ya Mungu sio rahisi. Sio rahisi. In fact, wakati ambao watu waliacha kutoa ndio Walawi walienda kulima mashamba. Lakini hata wakati Mungu alikuwa anagawa mashamba ya taifa la Israeli, alisema kabila la Walawi, kabila la Walawi si wagawii, hawana shamba, hawatalima. Mimi, Mungu akasema mimi ndio urithi wao, mimi ndio urithi wao. Bwana asifiwe. Na akaamurisha makabila yale mengine yote ya kwamba wafanye kazi na watoe sadaka zao, fungu zao za kumi watoe na walete kwa watumishi wa Mungu wana wa Lawi, wale pamoja na wake zao na watoto wao, wale ndio watumike katika madhabahu, ndio moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Lakini watu wakafika mahali shetani akachanganya akili zao, wakaacha kutoa fungu zao za kumi, wakaacha kutoa sadaka zao. Watumishi wa Mungu wakangojea, wakachoka, wakasema njaa itatuua. Wake zao na watoto wao wakawalazimisha, endeni mkatafute. Wakaenda kufanya kazi. Walipoenda kufanya kazi, Mungu akainua mtumishi wa Mungu anaitwa Malaki, akaambia Israeli, mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mmeachilia watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Let's love them. Let's support them. Amen. Ha. Sauti ya Mungu sio rahisi kusikia. Inataka mtu ambaye ametulia. Ametulia miguuni pa Mungu asikilize. So huyu mtumishi wa Mungu akamwambia Gehazi, tuko pale, turudi, niko na mambo mengi lakini sasa nitamalizia next Sunday. Lakini tusomasome kidogo haya maandiko. Na tafadhali msijikunje sana. Elizabeth, achilia mikono hapo, shika Bible. Ndio usisikie joto. Unajua ukijikuna utajipata umelala, si ndio? Just take it easy and relax. Tuko mbele za Mungu. Tuko mbele za nani? Za Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Huko nyuma mko? Huko nyuma mko? Huko nyuma Bwana asifiwe. Mama Kalendi na hao wengine wako hapo, Bwana asifiwe. Amen. Na huko nyuma asifiwe Yesu. Wapaki ruo. Amen. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Tusonge mbele. Akamwambia,
Sema naye sasa.
sema naye sasa. Gehazi anaambiwa sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii. Mimi naomba Mungu ainue watu ambao wanaweza tunza watumishi wa Mungu sana. Bwana asifiwe. Semeni amen. Ongeza kasauti.
Amen.
Ongeza tena.
Amen.
Kutunza watumishi wa Mungu sana. Sana.
Sana. Unajua kuna watu ambao wanatuzanga tu mara moja. Kutoka atoe fungu la 10 la 50 bob, anaitangazanga. Na ilikuwa January. Mimi natoanga sana fungu la 10. Na nikakunja kama katisho na akaleta hapa. Hata wale walikuwa na hesabu it was hard. So ni sana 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 sana. Roho ya ukarimu inatoa sana. Asifiwe Yesu. Na haichoki kwa sababu inajua hii ni kazi ya Bwana. So umetutunza sana namna hii. Utendewe nini basi? Utendewe nini basi? Utendewe nini basi? Angalieni, look at this. Look at this. Angalieni hii. Angalieni hii. Bwana asifiwe. Utendewe nini basi? Utendewe nini basi? Nini unataka utendewe? Sasa hii imetokana kwa sababu amelala na amekula na ameshiba na ametosheka. Anaweza kuuliza utendewe nini basi? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya kutunzwa sana. Wengine wanataka kutendewa kabla hawajatunza. Geukia jirani yako mwambie inaanza kwa kutunza. Mwambie kwa sauti, inaanza kwa kutunza, inakuja kwa kutendewa. Mwambie tena huyu mwingine, kama huyu ako na attitude wachana na yeye. Geukia mwingine mwambie inaanza kwa kutunza alafu kutendewa. Geukia huyu ako nyuma mwambie huyu ako mbele ana ako na shida zake. Geukia huyu ako nyuma mwambie inaanza kwa kutunza ndio ikuja kwa kutendewa. Si kila mtu ameelewa hapo? Wengi wanataka kutendewa lakini hawataki kutunza. So akamuuliza utendewe nini basi? Akamuuliza, je, uombewe neno kwa mfalme? Unajua huyu mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anajuana na wafalme. Angeinua tu simu na aambie mfalme, halo Bwana Ruto, iko mama hapa. Unajua Bwana Ruto atajibu, yes bishop, yes bishop, yes mtumishi wa Mungu. Iko mama hapa na vile naona anataka atendewe ka kitu. Anaitwa nani huyo mama? Mama Alcado. Oh, mama na hiyo ingine yake, jina hiyo ingine anaitwa aje huyo mama Alcado? Unaitangwa aje? Linet Charana. Linet Charana. Oh, mwambie akuje kesho saa 2. So mnaelewa? Bwana asifiwe. I've done that one to many people. Mimi nimefanya hivyo kwa watu wengi. Peter anajua. So utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Ni watoto wako unataka waajiriwe? Bwana asifiwe. Kwa kamanda wa jeshi. Yule mwanamke akamjibu akasema nini? Tusemeni kwa sauti, iko hapa mbele. Mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. In other words, mimi nimetosheka. Sitaki kuombewa kitu kwa wanadamu. Mimi maisha yangu yako sawa tu. Nakaa katikati ya watu wangu mwenyewe. In other words, msaada wangu sitaki utoke kwa wanadamu. The next verse. Akasema basi utendewe nini? Because there is always a desire from the men of God that they may do something in your life. Bwana asifiwe. Utendewe nini? Akaendelea kusisitiza. Hii ni kwa sababu ameangalia kule kutunzwa, anasema I can never. Mimi nakumbukanga siku moja tukiwa na Petros tulikula kuku kwa dada mmoja Mluya na mzee wake. Waluya wanajua kupika kuku. Bwana asifiwe. Mnasema nini bwana? Ilikuwa inakaa yellow, yani inakaa ni kama haina mafuta nyingi, yani imepikwa. Petros alikula akakula.
Nikamwangalia vile amemeza hii mguu, inaitangwa drum, eh? Inaitangwa drumstick. Alishika, yani ni ile ukiuma inatoka yote, na ukiuma pande hii inatoka yote. Akasema nzambe malamu. In other words, inamaanisha sijawahi kula ingine kama hii. Hata hakuulizwa aombe, alipokuwa anaomba aliinua tu mkono akasema, Baba, risiti hii ya hii gharama nairudisha kwako, walipe mara 100. Bwana asifiwe. Because they always want not to leave you empty. Wanataka wakuache ukiwa na kitu na baraka. Gehazi akajibu, hakika hana mwana. Gehazi alipiga macho. Gehazi ni wale watu wanakuanga na macho ya kuona. Niangalia akaona, hapa kwa hii nyumba hata kama huyu mama asemi hakuna mwana, hakuna mtoto. Tena akaangalia mzee wa huyu mama na akasema, na mumewe. Kwani mumeenda?
Na tuko hapa.
Mko hapa? Bwana asifiwe. Na mumewe ni mzee. Mama hana mwana na mumewe ni mzee. Gehazi akaunganisha network. Hakuna mtoto na mzee ni mzee. Si mnashika hiyo? Si hapo kuna hitaji? Si hapo kuna hitaji? Kila mwanamke anapenda kupakata, anapenda kupata mtoto. Hata yule ambaye hana saa hizi anauliza nitampata namna gani? Na nimeombea wengi ambao wanalia, Mungu nisaidie nikumbuke na katoto hata kamoja tu, hata kamoja tu nipatie. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wengine hiyo sio shida sana, kwa sababu wanakuanga kama Haga, anapatanga, anapata, wanakuwa kama Penina ule wa Bible. Si mnajua Penina hakuwa na shida ya kupata watoto kila saa. Last year alikuwa na katoto, this year bado ananyonyesha, next year pia atakuwa na kingine. Hata hana shida hiyo, sio prayer item. Mtoto kwa Penina sio prayer.
Item.
Hata hajawahi funga hata siku moja aombee mtoto, katakuja hata kama hata kako. Lakini kwa Hana alilia akalia kwa ajili yako kamoja, mpaka akaonekana kama mlevi. Mpaka mtumishi wa Mungu akamuuliza, we mama, utalewa mpaka lini? Kamwambia, mimi mtumishi wako sijalewa, ninamimina roho yangu kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Gehazi akajua huyu hana mwana na mume wake ni mzee. Akamwambia Elisha. Elisha akainuka mara moja akaunganisha, akasema aji kamuite, enda ukamuite mara moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Inua mikono yako, sema kamuite. Bwana asifiwe. Haleluya. Enda umuite, muite, muite, muite. Akaitwa haraka. Naye alipokwisha kuitwa, kasimama mlangoni. Kasimama mlangoni. Tusonge mbele wewe. Ni mimi nimesimama kwa mlango, wewe songa mbele. Akasema. Bwana asifiwe. Mko hapa? Mko hapa ama mmeenda? Si mnaona vile mama alisimama? Mmekula. Sasa mnataka, mmekula jana kuku. Matumbo ilikuwa asubuhi na njugu karanga na sausage kidogo. Mnataka nini nyingine? Najua ako tayari kutoa. Bwana asifiwe. But this time sio kutoa, this time ni kupokea. Neno la Bwana lishakuja. Akasema, mtumishi wa Mungu akampoint akamwambia. Oh, na point nani? Sio wewe David bwana, wewe huwezi pata mtoto sasa sijui nani. Lakini kwa ile hitaji uko nayo.
Amen.
Bwana asifiwe. Inua mkono, inua mkono Bwana, inua mkono David. Panapo wakati huu
Nimeinua.
mwakani, next year, next year, Hiyo kitu ambayo umekuwa ukitamani ya kwamba Bwana akutendee, utakuwa nayo kwa jina la Yesu. Simama useme amen. Simama useme amen. Simama useme amen. Jinyooshe na useme amen. Wacha itoke kwa moyo wako, sema amen. Hiyo kitu ambayo umekuwa ukitamani ya kwamba Bwana akutendee, as this time, mwaka ujao utakuwa na ushuhuda ya kwamba niko nayo, nimepokea, I have it. Na najua kila mmoja kuna kakitu ambao anataka Mungu akutendee. I feel in my spirit to do a declaration ya kwamba next year a time like this, hiyo ombi ambayo umekuwa nayo katika moyo wako, may you receive it. I declare in the name of Jesus, have it. Kuwa nayo ukaipokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo hitaji ambayo umetamani Mungu na akutendee leo ni siku yako, na amurisha mwakani wakati kama huu, na ukawe nayo kwa jina la Yesu. Kuwa nayo kwa jina la Yesu. Ipokee baraka yako, ipokee kwa jina la Yesu. Hiyo promotion umetamani siku nyingi, I command it, let it come. Let it come kwa maisha yako. Hiyo biashara ambayo umetamani Mungu akaipanue, akaiongezee kwa siku nyingi, ninaamurisha kwa jina la Yesu, mwakani wakati kama huu, Mungu akupe ushuhuda, Mungu akupe wimbo mpya ukaipokee, ndoto yako ukaipokee, maono yako yakatimie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. May you receive it now. May you receive it now. May you receive it now. Katika jina la Yesu. Oh, rakayanda lama. Ninaachilia hiyo baraka. Ninaachilia huo muujiza. Wacha na ukakufikie. Ya kwamba Mungu akakupe wimbo mpya, akakupe na ushuhuda. Wakati kama huu, mwakani ambao unakuja, Mungu akakuinue, ndoto yako ikatimilike. Na iamurisha katika ulimwengu wa anga. Oh, kutoka kiti cha enzi cha Mungu Baba mwenye nguvu na mwenye uweza wote, may you receive it now. That confirmation at your place of work. That miracle ambayo umedesire kwa nyumba yako. Hiyo project ambayo imekwama kwa muda mrefu, haisongangi mbele, imekaa stagnant. Naamurisha ikakamilike. Na wakati kama huu mwakani, Mungu akakupe ushuhuda na wimbo mpya ya kwamba imetendeka, ya kwamba imetendeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. That breakthrough ndio hiyo ambayo umekuwa ukitamani sana itendeke kwa maisha yako. Umekuwa ukiuliza itatendeka lini? Ninaamurisha kwa jina la Yesu. Oh, kama ilivyokuwa kwa mwanamke huyu Mshunami, na ikawa vile kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea baraka yako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Mungu akakuonyesha ishara ndio ya kwamba imeanza kuonekana. Mungu akakuonyesha ishara leo ya kwamba inawezekana, inaanza kuonekana. Mungu akakuonyesha ishara ndio ya kwamba huo muujiza umeanza kutenda kazi kwa maisha yako. Umekaa level moja ya kuonewa, kudhulumiwa kwa muda mrefu. May the Lord show you a sign today that the days of suffering are over. Siku za kuteseka zimeisha, siku za magonjwa yako zimeisha. Oh, na Bwana akupe wimbo mpya wa afya, wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninaitangaza sasa katika madhabahu haya, wacha ikawe hivyo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Let it be. Nyosha tu mikono yako, ongea kwa sauti, ambia Bwana, naipokea baraka yangu. Fungua.
Kinywa chako, anza kushukuru Bwana, mwambie Bwana, naipokea, naipokea sasa baraka yangu, napokea muujiza wangu, napokea neema hii, napokea kibali changu, napokea kazi yangu, napokea maisha yangu, napokea biashara yangu, napokea mtoto wangu, napokea mume wangu, napokea mke wangu, napokea nyumba mpya, napokea shamba langu, napokea maisha yangu. Inua sauti yako, fungulia Bwana kinywa chako, ongea na yeye, ni Mungu asikiae. Mwambie Bwana, kwa imani napokea. Sama sasa ndereba kande ya shanda. Mwambie Bwana, ninapokea. Talk to God. Talk to God. Talk to God. Nena na Mungu, nena na Mungu, nena na Mungu, anasikia maombi. Shenda ya masekereba riatata bashindi ya sayama. Mwambie Bwana, ninapokea, nakataa roho ya kuwa chini, nakataa roho ya kufinyiliwa, nakataa kudhulumiwa, nakataa aibu, ninakataa, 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 ninakataa ufukara, nakataa kuwa chini. I'm possessing my possession. Biblia inasema katika mlima wa Mungu nyumba ya Yakobo itapokea milki yake. Nyumba ya Yakobo itapokea milki yake. Nyumba ya Yakobo itapokea baraka yake. Ninaamurisha katika madhabahu haya, neema ikashuke juu yako, baraka ikashuke juu yako, muujiza ukatendeke kwa maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akakutana na wewe, Bwana akakuinue, Bwana akabadilisha wimbo wako wa kuonewa na kudhulumiwa, Bwana akakupe na wimbo mpya. Yandia sayabakandiriasto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Neno la Mungu halianguki udongoni pasipo kutimilika. Naomba siku ya leo na neno la Mungu likadhibitike ndani yako. Neno la Mungu likadhihirike ndani yako. Neno la Mungu likadhihirike ndani yako. Neno la Mungu likakujie, likatimize makusudio yake ndani ya maisha yako na katika nyumba yako. Mwambie Bwana, this is my day. This is my day. This is my day. Hii ndio siku yangu, napokea kazi yangu, napokea maisha yangu, napokea biashara yangu, napokea mafanikio yangu, napokea. Yantia sama rekotono.